Haya, tunarejea pale kwenye kipindi cha pili, mpenzi mtazamaji. Kumbuka Manchester United wako na bao moja, Sunderland wakiwa na sufuri. Sunderland wana yai kubwa ya ila jogoo, lakini wacha tuone venye mambo yatazidi kusonga hapa, kwa maana mambo yanazidi kuja hapa mbashara katika Presenter Nyagi. Mambo yakuwa ni yembe yembe, dakika ya 46 hapa kipindi cha pili, mambo ni yembe yembe, kumbuka hivyo. Bado wanaanza pale wana Sunderland, Adingra na mpira, Adingra anakwenda kule, Adingra anapiga wapi? Adingra anajidingra kule, anapiga kwake Sadiki, naye Sadiki, wacha kusadiki hapa, si kanisani mazee, unanyang'anya virahisi na Casemiro kwa sababu na Sadiki, unadhani kwamba hapa ni siku ya Jumapili, lakini hapa si siku ya Pasaka, si siku ya kuweza kwenda kanisani, sio siku ya Sabato. Na anakwenda kule Amada. Kwa kweli mpira huu ni tamu zaidi mazee. Mpira huu unazidi kuwa bomba zaidi, mpira huu unazidi kufurahisha na kuweza kuvutia macho, na hata yule ambaye anaweza kutazama na kunisikiza hapa katika Presenter Nyagi. Vile vile bila shaka mpenzi mtazamaji, natumai kwamba unanipata vyema nikiwa live hapo kwenye YouTube na vile vile niko live hata kwenye TikTok na Facebook, unaniita Presenter Nyagi the Captain. Utanitafuta pale na kuweza kunipata. Aya, turejee uwanjani pale sasa. Tumeregea. Aya, Dalot anakwenda kule, Dalot anampatia Bruno Fernandes, Fernandes anakwenda kwake MD Light, MD Light kwake Sesko, Sesko anakwenda kwa Amada, Amada anaangalia piga wapi, Amada anakwenda kule mazee. It's very enjoyable to see this ball to watch. Manchester United are playing against Sunderland because they are trying their best. They are trying, they are playing very wonderfully. Let us see what is gonna happen, mazee. You're gonna like it. Haya, anakwenda kule Mount kwake mchezaji Luke Shaw. Luke Shaw anakwenda kule Luke Shaw. Luke Shaw anapiga wapi? Luke Shaw anavumburuka kule, anaserereka, anakwenda kule, utadhani ni kiberenge juu ya reli, lakini wapi? Bado anakwenda kule Manchester United. Casemiro kwake Amad. Amad anakwenda kule Amad. Amad anapiga kwake Bruno Fernandes. Fernandes anakata kule mbio kule, mpira ni kasi. Anapiga pasi safi kwake MD Light. Pasi iliyoenda skuli mazee. Hebu acha tuone, Manchester bado anazidi kumiliki. Umilisi unazidi kupanda zaidi pale Manchester United. Aya, anakwenda kule Yoro, Yoro kwake Luke Shaw. Luke Shaw pale nyuma kwake Diallo tena, Diallo kwake Casemiro. Casemiro mzee wa kazi anakwenda kule, anasepa Casemiro. Casemiro anaangalia piga wapi? Casemiro sasa kazi inakuwa ni kuweza tukuvumburuka kule. Anapiga cross safi kwake Mason Mount. Mount anapiga kule kwake MD Light, MD Light kwake Dalot. Dalot anakwenda kule Dalot. Dalot anapiga kule kwake Bruno Fernandes. Anahesabu kwanza, anavuka mstari wa katikati ya uwanja. Dalot kule. Dalot kwake Amad. Amad anakwenda kule Amad, lakini ananyang'anywa virahisi kule na mchezaji Traore. Amad Traore anakwenda kule Traore kwake Lefi. Lefi anakwenda kule Lefi. Lefi anakwenda kwake Adingra. Adingra anajidingra kule kwake Sadiki. Sadiki naye anazidi kusadiki. Sadiki pale anapiga chobo ile safi mazee. Inakwenda kule chobo safi, anavuka kule Sadiki. Sadiki kwake Masua. Masua anakwenda kule Masua. Sijui kama ni Sua ama haiko Sua. Wacha tuone kile ambacho ataweza kusababisha kwa hapa, kwa maana hii ngarambe inakuwa kali, inazidi kuwaka moto hapa, mpenzi mtazamaji. Kumbuka anasema kwamba mdhania siye ndiye na mdhania ndiye siye. Hivyo siku ya leo tunaona Manchester United wanafanya mambo jema, mambo hapa mazee. You gonna like it? Ish. Hapa ni kweli hakuna machezo mazee. It is not a joke. It is not a joke. No jokes, no jokes maaya. Anakwenda kule Mukiele, Mukiele anakwenda kule kwake Hume. Hao ni Sunderland. Ukisikia nikitaja majina yale majina makuu makubwa hapa, majina mazito, jua hao ni vijana Sunderland, lakini wanafanya makosa pale. Na kumbuka siku zote unasema ukifanya kosa dogo lazima utaweza kuwajibika. Anakwenda kule Yoro, Yoro anakwenda Manchester United kwake Luke Shaw, Luke Shaw anakwenda kule Luke Shaw, Luke Shaw anampatia Mason Mount, Mount anakwenda kule Mount, Mount anapiga kule chenga safi kule, chenga maudhi, chenga iliyoenda skuli, anapiga anarejesha kule nyuma kwake Dalot, Dalot kwake Casemiro, Casemiro sasa wanazidi, wanasema kwamba one goal is not safe for us. We must look for another goal. Haya, let us see what Manchester United is gonna do. Because here they're trying all their best to ensure that they add another goal on top of that one, because one is not safe for them.
Anakwenda kule MD Light, MD Light kwake Bruno Fernandes. Fernandes anakwenda kule Fernandes. Fernandes kwake Dalot. Dalot anakwenda kule Dalot kwake Amad. Amad kwake Seseko. Seseko kwake Casemiro. Casemiro kwake Diallo. Diallo kwake Yoro. Yoro anakwenda kule Yoro. Yoro anapiga kule cross safi sana kwake Luke Shaw. Luke Shaw pale nyuma kwake Diallo tena. Diallo kwake Casemiro. Casemiro anagala piga wapi? Casemiro anakwenda kule Casemiro. Casemiro anagala piga wapi? Anahesabu ya kwanza, anahesabu ya pili. Utadhani ni njugu ndani ya kinywa. Anahesabu moja baada ya nyingine. Ai, inakuwa ni ondole. Yaani wanasema siku zote, au ukitaka kumua nyani usimtazame usoni, kwa maana utaona makamasi, utaona machozi, utaona mate, na bila shaka utakosa kuweza kumwadhibu. Hapa Manchester United hawachezi na nyani ambao ni Sunderland siku ya leo. Anakwenda kule Luke Shaw, Luke Shaw anapiga kule Luke Shaw kwake mchezaji Diallo, Diallo anakwenda kwake Casemiro, Casemiro kwake Sesko, Sesko kwake Amad, Amad kwake Dalot, Dalot anakwenda kwake Bruno Fernandes, Fernandes anapiga pale. Ai, haya ni mapande ya pasi basi. Haya ni mapande ya pasi ambayo hayawezi kusemezeka au kuneneka, yanakuwa ni mapande yale makali makali zaidi. Anakwenda kule Luke Shaw, Luke Shaw anampata kule Diallo, Diallo kwake Yoro, Yoro kwake Casemiro, Casemiro anakwenda kule Casemiro kando kando ya uwanja pale karibu na mstari, lakini bado mpira utoki nje. Anaumilisi ule mpira vizuri pale Casemiro, anapiga kule kwake Mason Mount, Mason Mount anakwenda kule Mason Mount, Mount anapiga kule Mount, Mount analeta cross kule, anakwenda kule Siseka, anapiga kule ga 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 ga. Hii ni dakika 75 mpenzi mtazamaji. Manchester United ni kana kwamba wanaweka msumari wa mwisho kwenye jeneza. Wacha tuone kwamba dakika zilizosalia watafanya nini, lakini kumbuka hapa mpenzi mtazamaji, dakika hii ya 75 Manchester United wanaongeza goli la pili kupitia mchezaji Sesko. Hapa anafunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na klabu ya Manchester United. Anaipa Manchester United kichwa, huku Sunderland wakiburura pale mkia na kuweza kuwa na bao sifuri ama yai kubwa la jogoo ambalo litachukua muda mrefu ndilo liweze kuotwa pale, lakini liweze kuanguliwa. Lakini wacha tuone vile mambo yanazidi kufanyika. Kumbuka unanipata pale kwenye YouTube naitwa Presenter Nyagi the Captain, na vile vile pale kwenye Facebook unaitwa Presenter Nyagi the Captain the same. Pale kwenye kitandazi cha TikTok unaitwa Presenter Nyagi the Captain. Bila shaka nakuleta pale mambo Kenya Kenya, mambo lualala, mambo safi, mambo sukari, mambo tamu zaidi. Lakini kumbuka siku zote anasema kwamba mkono mtupu haurambwi. Ndiposa nimeamua kwamba niweze kuleta mkono huu ambao una asali ukaweze kuramba pale kwenye YouTube, TikTok na vile vile kwenye Facebook pale naitwa Presenter Nyagi the Captain. Hadi wakati mwingine, kumbuka mechi inatamatika Manchester United 1, Manchester United 2, kumradhi. Nao Sunderland wanaburura, wanatoka na yai kubwa ambalo linakaribia kupasuka na kukosa kuangua kifaranga chochote. Ahlan wa ahlan na asante zaidi kwa kuweza kunitegea hadi wakati mwingine. Lakini kwa matangazo ya Kenya Kenya na matangazo zaidi nipate pale kwenye YouTube na Facebook na vile vile kwenye TikTok kama Presenter Nyagi the Captain mwenyewe.